Namwelekeza katibu mtendaji wa Tume ya Madini kusimamisha leseni zake zote nchi nzima anakofanyia kazi kote. Leseni hizi tunazisimamisha, atakwenda mahakamani. Mahakama itakavyoamua, baada ya hapo pia tutaona namna ya kuweza kuchukua hatua zinazofuata. Lakini kwa sasa mtu huyu na kampuni hii ya Nadoyoo Mineral Trading nasimamisha leseni zao zote nchi nzima. Hawatafanya tena biashara ya madini kwa hivi sasa mpaka taratibu zikamilike za kuwafikisha mahakamani, na baadaye tutasubiri kupata uamuzi wa mahakama. Na hii sio kwa Nadoyoo tu. Kamishna huko hapa, ninyi ndio watendaji. Kuanzia hivi sasa mtu yoyote ambaye tutamkamata katika zoezi la utoroshaji wa madini, kama ana leseni nje ya eneo lake ambayo tumemkamatia, nasimamisha leseni zake eneo lote la nchi nzima, hatafanya tena biashara hii ya madini mpaka pale taratibu zingine zitakapofuata. Naamini kufanya hivi itakuwa pia ni fundisho na watu wengine kufuata utaratibu. Imani yangu ni kwamba baada ya leo na siku zijazo, wafanyabiashara wote nchini mtaendelea kuzingatia sheria. Ukitaka kuwa rafiki yangu, ukitaka kuwa rafiki wa Wizara ya Madini, fuata sheria, zingatia maelekezo, kanuni na taratibu ambazo tunazitoa kwenye biashara hii. Kinyume na hapo, hatutakuwa na jambo lolote lile la msalia mtume. Kwa ndugu zangu wa Kahama, naomba nimalizie maelezo yangu kwa kuwashukuruni sana kwa kuwepo hapa siku hii. Naamini nitapanga siku nyingine tuje tuzungumze. Najua mna changamoto nyingi sana, ningependa nizisikie, ila mimi pia kama waziri kwenye wizara hii niweze kuwa sehemu ya msaada kuzitatua. Lakini leo bahati mbaya mguu wangu umekuja vibaya, kwa sababu nimekuja kwenye tukio hili ambalo la kusikitisha sana la utoroshaji wa madini. Lakini nitapanga siku tutakaa na mwenyekiti huko hapa Kidenya, ndugu yangu RMO huko hapa, tutatengeneza siku tukae kwa pamoja tuzungumze, mniambie changamoto zenu, na mimi pia ningefurahi. Inawezekana watu wanatorosha madini, labda kuna sababu ambazo sisi kama serikali pia inapaswa tuzifahamu. Inawezekana kabisa. Kwa mimi nitarudi tena hapa, nitafungua milango, tutakaa tusikilizane. Nini mngependa serikali ikifanya? Inawezekana kabisa labda mipango yetu, mifumo yetu, tozo zetu, kodi zetu zinawalazimu ninyi tafute njia nyingine mbadala. Ni afadhali tukae tuzungumze, mniambie tatizo liko wapi. Mimi ndo kiongozi kwenye sekta hii, ni rahisi kuweza kujenga hoja kwa ustawi wa biashara ya madini kuliko ilivyo hivi sasa. Inawezekana mna hoja kabisa kabisa, na kwamba watu wengi wanatafuta njia ya mkato kwa sababu ya labda sisi kuna sehemu hatujafanya kazi vizuri. Njooni mniambie, hii nchi ya kwenu ndugu zanguni, ninyi mkilipa tozo, mkilipa kodi, ndio watoto wenu, wadogo zenu wanazitumia shuleni, mama zetu, baba zetu hospitalini, barabara ambazo mnazilalamikia siku zote, ndio tozo na kodi zenu. Jambo la kwanza ambalo ningelipenda ni ninyi kuwa wazalendo wa nchi yenu. Kwa kama mna hoja, mnafikiri natakiwa niifahamu kwanza, milango yangu iko wazi, nitarudi tena, nitapanga tarehe na RMO na mwenyekiti wenu Kidenya hapa, tukubaliane, nirudi hapa, tutenge siku nzima, tukae, mniambie changamoto zenu. Na mimi bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenijalia kusikiliza, nitakusikilizeni siku nzima.
Ili kesho na kesho kutwa msije kawa nawategea kila siku, kumbe kuna sehemu pia na mimi natakiwa nifanye jambo langu ili ninyi mfanye biashara yenu vizuri. Kama serikali niko tayari, lakini kwa wakati huo endeleeni kutii sheria, endeleeni kufuata utaratibu, msiingie kwenye hili janga. Tena ninyi naona wengi hapa ni vijana, mtapotea vijana wenzangu, mtapotea, msiingie huko. Hii ni biashara ambayo inaweza kuwanemesha mkafanya vizuri mkastawi sana. Msikubali kutafuta njia ya mkato, msikubali kutafuta njia ya mkato. Mimi nipo kijana mwenzenu, tutakaa, tutaongea, tutashauriana, lakini msiende kwenye biashara hii ya ndugu zetu hao kina Nadoyoo hao, msiende kwenye biashara hiyo. Mimi niwaombe sana, muwe wazalendo wa kwanza wa nchi yenu, muipende nchi yenu. Na bahati nzuri nimeshawafungulia milango, niko tayari kuwasikiliza. Nitawasikiliza. Kama kuna ya kuyafanyia kazi, nitayafanyia kazi, ili mwisho wa siku mfanye biashara zenu vizuri.